Hali ya utulivu imerejea kwenye mpaka wa Israel na ukanda wa Gaza baada ya pande hizo mbili kuwafikiana kusitisha mapigano yaliyohusishwa maroketi na hujuma za ndege za kivita. Mapambano hayo ya tangu jana mchana yalichochewa na kifo cha Mpalestina aliyekuwa kwenye mgomo wa kula akiwa katika jela nchini Israel. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Tangazo la kusitishwa mapigano lilitolewa mapema leo Jumatano na kundi la wanamgambo wa Kipalestina liitwalo Islamic Jihad ambalo lilivurumisha makombora kuelekea Israeli tangu jana baada ya kutangazwa kifo cha Khader Adnan, Mpalestina aliaga dunia akiwa katika jela nchini Israel. Jeshi la Israel lilijibu mashambulizi hayo ya maroketi kwa kufanya hujuma kwenye ukanda wa Gaza kwa kutumia ndege za kivita. Upande wa Palestina umesema mtu mmoja ameuawa na wengine zaidi ya watano wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo ya Israel. Wapatanishi kutoka mataifa ya Qatar na Misri na wale wa Umoja wa Mataifa walifanya juhudi kutwa nzima jana kutafuta makubaliano ya kusitisha uhasama, na mnamo alfajiri ya leo hali ya utulivu ilirejea baada ya wanamgambo wa Kipalestina kusitisha ufyatuaji maroketi. Israel nayo imetangaza mchana huu kurejea kwa hali ya kawaida kwenye mpaka wake na ukanda wa Gaza. Jeshi la nchi hiyo limearifu hapakuwa na maroketi yaliyorushwa kutokea Gaza tangu majira ya alfajiri. Hadi jana jioni, wanamgambo wa Kipalestina walikuwa wamefyatua kiasi maroketi 100 kuelekea upande wa kusini mwa Israel. Israel ilijibu kwa kuyashambulia kile imeyataja kuwa maeneo ya vituo vya kijeshi vya makundi ya wapiganaji wa Kipalestina pamoja na mahandaki. Kifo cha Mpalestina Khader Adnan katika gereza nchini Israel kimezusha ghadhabu kubwa miongoni mwa jamii ya Wapalestina huko Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Adnan aliyekuwa na umri wa miaka 45 na anayetokea mji wa Jenin ulio eneo la Ukingo wa Magharibi alifariki dunia siku ya Jumane baada ya kufanya mgomo wa kula kwa siku 87. Alikuwa akipinga kukamatwa kwake na vikosi vya Israel vilivyomtuhumu kuwa na mahusiano na kundi la wanamgambo la Islamic Jihad. Kifo chake kutokana na mgomo wa kula kimemfanya kuwa shujaa kwa upande wa Palestina. Aina hiyo ya migomo imekuwa ikitumiwa na Wapalestina kadhaa kuonyesha upinzani wa kushikiliwa kwenye jela nchini Israel bila kufunguliwa mashtaka. Mamia ya Wapalestina waliteremka mitaani jana kuomboleza kifo cha Adnan ambacho viongozi wa Palestina wamekiainisha kuwa mauaji ya kupanga. Wakili wake na daktari kutoka shirika moja la haki za binadamu waliomtembelea Adnan hivi karibuni walizituhumu mamlaka za Israel kwa kutompatia mfungwa huyo huduma ya matibabu. Kiongozi wa kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza, Ismail Haniyeh, amezitaka mamlaka za Israel kurejesha mwili wa Adnan kwa familia yake. Kundi la Islamic Jihadi nalo limesema ingawa makabiliano na Israel yamesitishwa, lakini safari ya kuipinga dola hiyo ya Kiyahudi bado inaendelea.